Wa guys, nikikwambia ogopa wa Kenya, ogopa wa Kenya. Imagine guys, ile gari yenye iliua Gilbert Thuo ilikuwa KDN sijui 125N, lakini hii ni KDH 473N. Amini usiamini, hii gari imegongwa ikagongwa, Wakenya wakakasirika, Wakenya wakaharibu hii gari, na ni mpya KDH, gari mpya, gari mpya na ni Supermetro. Hey, nimeogopa Wakenya, nimesema kutoka leo Gen Z, eish, eish, we aya, Gen Z wamesalimia Supermetro na salamu ya Western Musangalile juu ya kuua mtu juu ya 30 bob. Eh? Wacha tusome comments tuone vile watu wanasema. We, nimeogopa Gen Z. Aya. Huyu anatli. Hii Kenya hiyo ndio dawa yao juu hakuna justice kwa maskini, so let's do it to gain their justice back. We Makanga wa Supermetro ujiona wamefika wa na hata kwao baiskeli hawana. Jesus. The owner of this bus has lots of chances to rise again. Does the deceased stand a chance of resurrection? There are a lot of better ways to get justice and this not one of them. Shida ya Wakale ni uongo kama Ruto. Well done, they deserve it. Kumbavu zao. Watu mnasema gari ichomwe na washangaa, hiyo akili yenu. Investor wa gari alihusika aje na hiyo kifo? Some of you reasoning yenu ni dogo sana. Ona matunda ya kuwa na akili kidogo. All matatu operators should first be trained in dealing with public, i.e. public relations, cause hii ni shida nikuwa wengi ni school dropout. Oh. Aya. I think the thug himself deserves it more than a metal that doesn't feel pain anymore. It is a good step towards the right direction. Any business person or company employing criminals must be ready to face proper music justice whichever way. Must be instant, cause justice delayed is justice denied. Gari ilikosa nini? You could have dealt with the main offenders, si gari. Si wangeichoma ingekuwa poa zaidi. Hao majamaa wako na ujinga sana. What has Supermetro done as a sacco to ensure justice is served to the late family? If the public is not convinced that justice is done, then it's gonna be a tragic business-wise to Supermetro. It's not going to end up a cold case like others because the people are on it. Good job Gen Z. Sasa tutafute huyo makanga pia yeye aende mapema. This is someone's investment, probably still financing some loan for the same. Someone who has absolutely nothing to do with the misbehaved tout. The tout and the driver should be the ones held accountable for their action. Destroyed the bus wasn't necessary. Na vile tunapanga line pale tao. This could have been avoided. Life of a person is more expensive than 30 bob. If a passenger doesn't have enough fare, stop the vehicle and let him alight. Ka ingekuwa ni sacco ya Eastlando ingekuwa ishabaniwa, kwani who owns Supermetro? History yao imeanza kuget overboard and little is the police doing. Supermetro haina makosa, conductor na driver ndio wabaya. Aya. So mnafurahia lack of knowledge. May God cancel that order and protect her. Hamkupata kiberiti, you disappoint us Gen Z. Nyinyi na Kasongo mko level moja. May those passengers who didn't do anything for that guy know any peace. May their pockets run empty in Jesus' name. Just that bob and that man is just gone forever. Make right judgment, my friend. Some people are not responsible sana.
Sana sana ikifika kulipa matatu, why motorbike? Unalipa pesa mingi at a short distance. If you are not ample na hauna pesa ya kusafiri, please stay at home instead of transmitting your poverty to other peoples ambao wamefanya bidii ili kujijenga taifa. Ndio maana natembeanga na acid siku moja nagoja mtu anifanyie hii unyama. Mimi nachoma na acid hadi kwa hehe. We mambo ya Supermetro achia watu wa Nairobi, wewe shughulika na crossroad. Ehe. This is good work, though life won't be reversible back. I will still blame other passengers who witnessed the whole scenario. The situation won't have reached where it was now. Na bado huyo jamaa alikufa ameanza revenge. More updates coming. Hiyo moja tu kama hiyo kama this is only owned by individual na yeye ndio ataumia. Private investors just use the name. Guy. Very nice, cause bosses only care on how to bribe their way out. Watajua Kenyan president right now ni His Excellency Egma na the official opposition leader ni Gen Z na Kenya is in safe hands right now. Please share this message across Kenya. Hii nayo hapana, it's unacceptable. Gari au mwenye gari hana makosa. Makosa ni makanga, hata sio driver. Next time, think big, young brothers and sisters. One day you will own a car, a vehicle and feel the pinch. Sio moja, salimieni nyingi. Ukiona watoto wa huyo makanga tu, ukiona watoto wa huyo makanga ni tudogo na bibi ni wa vibarua, unaweza lia ukufe. Since the Gen Z demonstrate a spirit of nationalism has been instilled in the Kenyan youth. I like it when citizens stand together because the government is never on our sides. Why do people have heartless heart nowadays? Kwani hiyo bus mzima hakuna mtu alikuwa na 30 bob na pia awangemsukisha tu penye pesa yake imeishia? We, insurance hailipi hii. Sometimes some things that happen are behind dark powers. Who is the owner of that vehicle? Zitaanguka zote hadi ile ya Njugush inaitwa mtoi wake. Supermetro, this is an end to you. Nothing will ever be called again Supermetro. Tunawagoja na madinga mtokee tu huku hivi. Insurance company wataleta zingine tu maybe, wenye makosa wangekuwa wameshajulikana hata na familia kusaidika. We. Mimi kwa maoni yangu hii sacco wasimamishwe kazi mpaka haki ipatikane. Real punishment would be to boycott the line altogether. Kila kitu mnawekelea Gen Z. Hizi salamu hazitoshi bana. Kwani kiberiti ni how much? Wameshika dere na konda wake? Yaani zile zilimuua Yesu, huyu anaingia mbinguni direct. We? Wivu ni mbaya sana na kama huna wacha kuharibia wengine. Sponsors pia wamekuwa wachache. I told one of the drivers one time that God will bring down the company because of their stupidity after they left passengers from Mumias in Kakamega town during COVID-19 curfew days. Now see, I think he can reflect wherever he is. Well, Makanga need to be professional. Mungechoma kabisa. Mbona forward ilikuwa mtu ikapewa suspension? Mbona forward iliua mtu ikapewa suspension for a period of time? Why not this? But mwenyewe insurance itamlipa tu. Ye hana hasara. Mwenye ameumia ni familia ya mwenda zake. Ukifanya kitu against the law, then the law will come to you again. Wewe mwenyewe kwenu hamna hata baiskeli na unaenda kuchoma gari ya mwenyewe, umelaaniwa. Supermetro should be banned on Kenyan roads. You cannot kill a Kenyan because of 30 bob. What is 30 bob?
It is worthy human life. Maskini ndio ako na tabia kama hii juu hana chochote. So sad when someone is being killed on your eyes. Kwani wao passengers wote awangechanga 30 bob wasaidie the late? Shame on you if you know on that day. So guys, what do you think about this video? Kindly let me know at the comments. Wamefanya kitu mzuri ama wamekosa?